Tudunde nyugani mabega chini, na ni kwamba naibu rais wa pili wa NOC hapa nyumbani, kamati ya Olimpiki Waithaka Kioni, ambaye pia ni rais wa shirikisho la volleyball humu nchini, aliaga dunia alfajiri ya kuamkia Jumapili hii. Hilary Anekea ameisuka taarifa hiyo, tuisikie.
Taarifa ya kifo cha ghafla cha rais wa shirikisho la voliboli nchini Kenya Waithaka Kioni Jumapili alfajiri baada ya kuugua kwa muda mfupi zilipokelewa kwa mshangao na washikadau wa michezo ndani na nje ya nchi. Kulingana na taarifa ya kamati ya kitaifa ya Olimpiki ya Kenya NOC, Kioni mwenye umri wa miaka 70 aliripotiwa kuugua jana na kukimbizwa hospitalini ambapo alifariki mwendo wa saa 7 alfajiri. Msimamizi huyu wa michezo hadi kufariki kwake aliitumikia nchi na bara la Afrika katika nyadhifa mbalimbali. Majukumu yake makuu ni pamoja na kuwa miongoni mwa walioanzisha klabu ya voliboli ya Kenya Pipeline mnamo 1984, kuhudumu kama naibu wa rais wa NOC, naibu wa rais wa shirikisho la voliboli barani Afrika na msimamizi wa timu ya Kenya katika michezo ya Olimpiki ya Tokyo mnamo 2021. Wadau mbalimbali wamemsifu Kioni kwa kujitolea kwake katika kuinua michezo. Waziri wa michezo Ababu Namwamba alisema, na ninanukuu, "Nimehuzunishwa sana na kifo cha Bwana Waithaka Kioni. Kioni amekuwa mkereketwa na kiongozi mkuu katika ulimwengu wa michezo haswa katika voliboli." Katibu mkuu wa Wizara ya Michezo Jonathan Mweke naye alisema wadau wa michezo watamsherekea kwa jitihada zake kubadilisha voliboli ya Kenya. Nayo klabu ya voliboli ya Kenya Pipeline ilisema kuwa Kioni atakuwa sehemu ya historia ya klabu hiyo, akiwemo miongoni mwa waanzilishi mwaka 1984 na kuchangia mafanikio yake. NOC imemtaja kama kiongozi mwenye kujitolea katika mchezo wa voliboli. Naibu mwenyekiti wa KVF Charles Nyaberi alimsifu Kioni kama msimamizi mwenye maono ya michezo na kuagiza shughuli za voliboli kusitishwa kwa heshima ya Kioni.
He's a mentor to many. He's been a mentor to many. He's played a key role to putting Kenya on the map where it is now, right on top of Africa, and threatening to get to the higher echelons in the world ranking.
Washikadau wengine wa voliboli vilevile wametoa pole zao kwa familia ya Kioni.
He has gone to grassroots to get girls who are so disadvantaged to play the game. He has also mentored leaders who are actually walking in his footsteps.
Sad moment for me in particular because this news came when we are playing my tournament, and this tournament was supported by Mr. Kioni because it was the last moment where we were going to have the election, and he came to the draws and he said bye to the volleyball family because he knew in the 2 weeks' time he was going to retire in volleyball.
Hilary Anekea, NTV Michezo, Nairobi.